Huu ni mwaka mwingine, tumetoka katika mwaka siku 365 tumezikata. Maal asafi shadid, siku 300 hizi na 65 zimo katika hesabu ya kila mmoja, ukitizama umri aliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio zimekwenda, hazirudi tena, hazirudi. Ikiwa tumezipatia fabiha wa ni'ma, ikiwa tumekosea ndo tushafeli tena. Walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Kila watu wana muda wao, ukifika akipungui akizidi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila mmoja amempa siku ngapi, 20, 60, 70. Na akifika kule, miongoni mwa yale masala matatu rasmia, mawili yanahusiana na hizo siku zake: an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla. Tuna maswali hayo. Brother, unasimamishwa, umri wako umeumaliza wapi? Utajijua mwenyewe unajibu nini. Tukakupa ujana, umeuchakaza wapi? Utajua mwenyewe. Hayo maswali yapo na tunasubiriwa kuulizwa. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim. Kuna mtu amekaa tangu ameumbwa hajafanya kazi, anasubiri kutuuliza tu. Yafaluna ma yu'marun. Na babaishi, hachukui rushwa, huna cha kumwambia. Na ukimletea uongo uongo tu, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Ukikuona unataka kuongopa tu, mdomo anauziba, vidole ndio vinasema, kama vitajulikana vya miguu au hivi. Tena vinapenda viseme, kwa sababu nao havijawahi kusema duniani. Ukivitia kuvikazia jicho, kwa nini mnasema? Vinajibu antakana alladhi antaka kulla shay'in. Sasa hapo ndio utakaposikia habari za dhakari inavyokuwa fasaha. Msalie Mtume Muhammad. Msicheke, mnapenda kuona kucheka cheka, lakini hii ni hali ya huko tunapokwenda. Na tukipata fursa kama hizi inatubidi sometimes tuseme haya, kwa sababu hii mimi Mungu amenipa ni bakti. Wote nyie hapa kila mmoja na bakti yake, mwingine kupiga nai, mwingine kupiga dufu, hawa hapa kupiga picha hizo, kuna mwingine yupo tu hapa kuitikia. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u, mimi hii ndo kazi yangu. Kwa hiyo sitanii, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataniuliza. Mwenyezi Mungu, Walidi, wewe tulikupa mikrofoni kule Mukhlisina, ulisema nini? Hapa mimi ndio nipo katika wadhifa wangu, nisikilize vizuri. Mimi nafanya kazi na wewe fanya kazi ya kusikia.